Maisha mazuri.
Bana, nimeona hapa umefanya kazi nzuri sana na Wema Sepetu. Hongera.
Asante sana, asante sana.
Unajisikiaje kufanya kazi na mlimbwende huyu wa Tanzania?
Najisikia vizuri. Wanadamu lazima tuonane, tuzungumze kwa aina tofauti. Kama jamii imemtambua kuwa mlimbwende, mimi naona sawa tu, ndio maisha. Kufanya kazi na watu wa namna hiyo pia ni jambo zuri kwenye maisha. Unafanya kazi na watu mbalimbali. Mimi nafanya kazi na watu wa Langada na Ndumu, Ngada bange, unga, Ndumu bange, wote nafanya nao kazi. Kwa hiyo kufanya kazi na mlimbwende safi ndio maisha.
Kuna namna ambavyo jamii labda inawachukulia hawa watu. Wewe kwako unaionaje hasa mapokezi ya kijamii, na wewe ni mtu ambaye ni kiongozi wa kiroho?
Wawe na wachukulia wakina nani hawa walimbwende?
Hao watu wana mitindo na maisha yao.
Wana mitindo. Na Bible imeandika watu hawasomi maandiko, wakasome kwa Nabii Isaya sura ya 3 mstari wa 16, anasema kwa sababu binti Sayuni wana mwendo wa maringo na shingo zilizonyoka. Kuna mlimbwende mfupi kama mimi, tumbo hapo hapo na kifua hapo hapo. Lazima shingo zao ziwe ndefu na wenyewe warefu. Ilikuwepo tangu zamani. Hakuna jambo jipya kwenye maisha. Watu wanahangaika tu. Yaani wewe hakuna jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Hata ukilalamika watakuwepo tu. Kwa hiyo wakati mwingine kama wanakosea tuseme nao, hakuna mwanadamu ambaye hajakosea. Hakika kama wana nia njema ya kufanya mambo ambayo wasonge mbele kwenye maisha, wafanikiwe kwenye maisha, au tunaweza kuacha wasonge mbele wakiwa wanaenda kwenye maadili. Kama wanakosea hilo jambo lingine tutazungumza.
Mjadala mkubwa imekuwa ni maisha ya Wema Sepetu na jinsi ambavyo alisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na kikubwa ni kwamba wewe unashauri nini hasa, kwa sababu mama aliingilia sikukuu ya kuzaliwa ya Wema Sepetu. Sasa kukawa kuna majibizano ambayo hayakuipendeza jamii, labda jamii walipokea tofauti.
Mtoto kwa mama hakui. Wakati mwingine mama alikuwa na nia njema tu, ila njia ya kufikia nia. Hawezi kumchukia mwanawe, anaweza kusema kwa nia njema. Na sisi wazazi tuna uzoefu wa maisha, ila njia ya kufikia nia ndio inaweza ikakosewa. Na ukijua kwamba njia ya kufikia nia imekosewa, mnakaa mnazungumza mmalize. Lakini hakuna mama ambaye anatamani mwanawe aangamie. Mtoto kwa mama hakui kwa mzazi. Yeye anajitazama amekuwa, mama anamuona mtoto. Ndio mitazamo yetu tofauti kati ya wazazi na watoto. Kwa hiyo hapo ni kurudisha tu mahusiano. Nia ya mama ilikuwa njema, lakini njia ya kufikia nia. Lakini pia mtoto alitakiwa apewe heshima yake. Kuna sehemu za kuzungumza, kuna maeneo ya kuzungumza mambo yetu ya familia, sio hadharani. Kwa hiyo hapa kilichokosewa tu ni kwamba njia ya kufikia nia njema ndio imeharibika, lakini nia ni njema.
Kiuhalisia wewe unaonaje? Kwa mfano siku hizi mahusiano yanaanza kabla ya ndoa. Tafsiri yake kwako unaionaje kama mchungaji?
Kwanza unajua hakuna kitu kigumu duniani kama mihemuko ya mahusiano. Ni kitu kigumu sana, huwezi kwenda shule wala kuchomwa sindano kiishe mihemuko. Kwa hiyo unahitaji mwenzio kwenye mihemuko muhusiane. Sasa wakati mwingine leo vijana kazi hawana, wanataka wanawake kuoa wakati mwingine, na hela hana. Unajua mimi nilienda mahali mtu $20,000 ndo anaoa mwanamke. Utafikiri unanunua nini Prado. Sasa haya mambo magumu sana. Kwa hiyo vijana wakati mwingine ule muda wa kuoa umefika, maana kuoa kuna muda wake, na anaona fedha hana, na mtu anapendana, wanaelewana, wanasema basi ngoja nivute tukae pamoja kwanza, mambo ya ndoa atakuwa baadaye. Na hasa wakati mwingine sisi wenyewe tumetengeneza sherehe kubwa na za ajabu za kutisha. Wengine hawana uwezo huo, unajua. Lengo la ndoa sio sherehe. Tungetengeneza ndoa tu, watu wanaenda msikitini, wanaenda kanisani, wanafunga ndoa yao. Mambo ya sherehe yasubiri baadaye. Wakati mwingine tumewaingiza vijana kwenye jaribu hilo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri tutoe elimu kwa vijana hawa kwamba sherehe zetu pia tutoe elimu kwa wazazi. Sherehe zetu ziwe za kawaida tu. Kijana akitaka kuoa aoe kwenye sherehe ya kawaida. Tunawatesa sana vijana wakati huu. Ukumbi peke yake milioni 5, hii shilingi ngapi? Mara uchukue gari ya baba mkwe. Kwani baba mkwe hawezi kuja mwenyewe, alikujaje kutoka kwao huko? Mpaka mimi nimkodie gari baba mkwe. Mara honeymoon, kwani honeymoon hatuwezi kwenda kurudi nyumbani kwenye chumba chetu? Kama mnazo fedha fanyeni, kama hatuna fedha tunatesa vijana. Kijana anaona muda wa kuoa umefika, hamu ya kuoa imefika, anavuta mwanamke au anavuta mwanamume wake. Kwa hiyo wakati wetu tunawalaumu. Kuna makosa ya kufanya hivi, lakini pia tuandae vizuri, tutengeneze taratibu vizuri, tusiwawekee mzigo mzito vijana wakati wa kuoa. Tuweke mzigo wa kawaida, akilipa mahari inatosha, na sherehe iwe ya kawaida tu, sio sherehe ya kutisha. Na sherehe yenyewe ya kutisha wanachangishana wao, wanaenda kunywa pombe, kijana anamaliza ndoa, wanamwacha hata kiatu amekopa. Anaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri tupone akili yetu, ufahamu wetu upone. Vijana, kijana akifika umri wa kuoa akitoa mahari yake, sherehe ya kawaida, watu watambuane, arudi nyumbani na mke wake.
Wewe una kanisa na mara nyingi wewe una kanisa na mara nyingi haya mambo yanakuwa yanaanzia hapo hapo kanisani, uchumba na hizi gharama zote zinakuwepo hapo wazi.
Mchungaji Hananja, kuna watu wana
Wewe kanisani kwako unafanyaje?
Sisi kanisani kazi yetu ni kufunga ndoa. Maandalizi ya ndoa ni ya familia. Kwa sababu mimi sijazaa mtoto, kanisa halijazaa mtoto. Wenye familia wanaleta kwetu kuandikisha kisheria tu basi. Na tuna jukumu la kufunga kisheria na leseni ya kufunga ndoa. Lakini maandalizi ya ndoa hainuhusu. Ukiwashauri wazazi hawataki, ukiwashauri familia, jamani, sherehe ya kawaida. Nakumbuka wakati wa corona ilikuwa raha kweli. Corona hamna kusanyika, kila mtu anabeba demu wake anaondoka naye nyumbani. Tumemaliza. Na ndoa inaishia pale kwenye mlango wa kanisa. Kule kwingine sio ndoa, kule ni sherehe tu ya watu kwenda kunywa pombe, kumtesa mwanandoa, anakaa mpaka saa 8 usiku. Mtu anafikiria mke wake mnamweka mpaka 8 usiku, mnacheza cheza ngoma zenu za kienyeji. Sisi kwenye kanisa kazi yetu kufungisha ndoa. Utaratibu wa kupanga mpango wa ndoa sio wa kwetu. Vikao sisi haituhusu. Sisi kazi yetu kufungisha ndoa. Tunawashauri wazazi hawakubali. Fanyeni sherehe rahisi. Msiwatie vijana kwenye majaribu. Kodi ya nyumba hajalipa gharama milioni 10, milioni 15, milioni 20. Wenye hela wacheni wafanye, hatufanani. Tunawalazimisha wote wafanye sherehe kubwa kubwa? Hapana. Si kazi yetu kufungisha ndoa. Na hii tunatoa elimu. Kuna nchi nyingine nasikia za East Africa wamekataa masherehe ya kutisha namna hiyo. Kama kweli au sio kweli, natamani hata hapa wapige marufuku watumie sherehe za kutisha. Tuwapatie fedha wale vijana zilizochangwa kwenye harusi waanzishe maisha yao.
Sawa.
Fedha zote tunakunywa sisi pombe, tunakula sisi wali, tunakula sausage na ndafu, wale tunawaacha weupe. Hata kiatu amekopa, pete amekopa, haya maisha gani? Kwa hiyo kijana anaona hii mateso yote haya, ngoja nivute mtu wangu niishi naye.
Sawa, Mchungaji Hananja, mimi na swali bwana. Umekuwa mwalimu wa mahusiano muda mrefu kidogo, lakini kuna hili ambalo limeendelea hivi karibuni. Kuna ubaya gani ikitokea wazazi ambao wameachana wawili wakishare moment pamoja? Mara nyingi wakishare moment pamoja inakuwa kama ni kero kwa mpenzi wa huyo baba maybe ama mama, kuona kwamba inakuwaje mpenzi wake ameshare moment nzuri na ex mama wake ama ex baba wake. Kuna ubaya gani?
Ukitaka kuoa uwe na misuli. Kama unataka kuoa mtu aliyeachwa na mume au aliyeachwa na mke, uwe na misuli. Siku nyingine atamkumbuka mume wake kitandani na kusimulia. Uwe na msuli. Ukitaka kumuoa mtu ambaye labda mjane, mume wake hayupo duniani, yuko makaburini, hawezi kumkumbuka, lakini kama yuko hai, zilipendwa.
Kwa sababu hii
Utaipata zilipendwa siku moja.
imekuja baada ya tunaona kuna wasanii mpenzi wake amekuja kumletea mtoto kushare birthday na nini, lakini ikazua gumzo kwa mpenzi wake kwamba imekuwaje tena tayari kashaachika huyo.
Wewe umeona gumzo, kuna mahali wamepigana. Kulikuwa sherehe, wakasema huyu mpenzi wake aliyezaa naye, wakazungumze na mke wa mtu ambaye ameolewa tena, wakatete pembeni huko. Jamaa ameshindwa kuvumilia, sherehe imeishia hapo.
Okay.
Ikapigwa ngumi, amekula ngumi yule alioa upya. Kwa hiyo wewe umeona tu makelele, lakini watu, ukitaka kuoa mwanamke ambaye amezalishwa tayari, ameachika, au mwanamume aliacha mke, uwe na msuli wa kuvumilia. Siku nyingine atakumbuka zilipendwa, atasahau, atasimulia kitandani, au anapokea simu ya mume wake aliyemwacha. Vipi habari ya mtoto? Na hasa kama una watoto, watoto watawaunganisha. Kwa hiyo wewe ukioa mke, ng'ang'ana naye, komaa naye, panda. Hata kama gari haina breki, mtajua breki, utafungia mguu tu au meno, mtakwenda. Kwa hiyo wewe usijichanganye. Msichana kaachika na mtu alafu anakudanganya sema nioe mimi, yule alikuwa hafai. Uwe na msuli.
Ili kulifuata neno la Mwenyezi Mungu inabidi.
Sawa. Sorry, naomba nikazie hapo hapo. Mchungaji Hananja, kuna kipindi nakumbuka ulifanya interview Clouds, ilikuwa ni asubuhi kama sikosei, sikumbuki kipindi gani.
Ndio.
Ulisema kuna namna mzazi mtoto wako anapokuwa mkubwa, haipaswi kumtuma, maybe lazima ujue ratiba zake, unabidi umuombe kwa sababu tayari anakuwa na maisha yake, ana majukumu yake. Inapokuja swala la mtoto kuamua kwamba lazima kwanza nitenge naye muda kujana naye, umeelewa? And then ndoa nitakuja kumtambulisha mzazi wangu. Kuna ubaya gani mtoto akiamua kupanga muda maalum wa kumtambulisha? Je, ni sawa mzazi kuingilia mahusiano ya mtoto wake na kuzungumza katika mic, maybe sijapenda, sijapendezwa?
Aanze kuishi naye kabla ya ndoa. Sasa katika dini gani sasa?
Maybe labda anaamua labda nitamtambulisha wakati ambao ni sahihi, kwamba kuna wakati mimi nikiona ni sahihi nitahitaji kumtambulisha. Je, kuna ulazima mzazi kumwingilia mtoto kwenye kila jambo ambapo yeye anakuwa na maamuzi yake binafsi?
Sasa kama hajamtambulisha mzazi atajuaje?
Okay.
Akianza kuishi naye ndio tatizo ujue. Kwa sababu tunaongozwa na taratibu, desturi, mila, kanuni na mambo ya dini. Huzaliwi duniani tu kama mti. Mti hauna desturi wala mila wala utaratibu wala mipango yote mti. Lakini kama mwanadamu naishi kwenye taratibu, mila, kanuni, desturi Lakini pia mambo ya dini, kwa dini gani? Kama dini ambayo inaruhusu kwanza ndoa kwanza kabla ya kuishi na mtu, kwanza ndoa. Lakini kwa sababu ya mihemuko, mihemuko kitu kigeni katika maisha ya vijana. Na viungo vingine haviokoki, haviombewi.